Yes, uhali gani mwanamichezo, uhali gani mtazamaji wa Ayoma TV. Karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Naam, na tukiwa tunaelekea mchezo unaoenda kuwakutanisha Simba Sports Club wanapoenda kuwakaribisha Waarabu wa RS Berkane kutoka nchini Morocco. Leo tunaenda kuangazia uchambuzi ambao unaenda moja kwa moja kuwagusa vigogo hao wa soka kutoka nchini Tanzania na nchini Morocco. Ama kwa hakika Simba wamekuwa na michezo mizuri wanavyokuwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Moja kwa moja tunaye ALLY Mayay siku ya leo. Kwanza habari yako kiongozi?
Salama bwana, karibuni sana. Kwanza Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, makao makuu kama unavyoona hapa Terminal 1, Terminal Building 1, jengo la abiria namba 1. Kwa hiyo karibuni sana kupata huduma zetu kwanza za kuhudumia abiria wanaotumia miundombinu yetu. Kwa hiyo karibuni sana katika hili.
Naam, shukrani. Hakika tumekaribia na tutakaribia tena. Moja kwa moja tukienda kuangazia mchezo unaoenda kuwakutanisha Simba dhidi ya RS Berkane. Simba wamekuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri ndani ya uwanja wa Mkapa. Pengine hii inaweka kwenye hali gani kwenda kuwavaa RS Berkane? Mechi ambazo wametangulia kuzipata hivi awali zinatosha kuwaweka kwenye utimamu wa kwenda kuwavaa RS Berkane?
Of course wanaweza kwa sababu ya rekodi ambayo waliokuwa nayo ya mechi za kuchezwa wanaocheza katika uwanja wa nyumbani. Hata ukiangalia katika rekodi waliokuwa nayo kwa msimu uliopita kwenye CAF Champions League ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kuwa na mwendelezo, kwa sababu ukiangalia hata vilabu ambavyo vimefanikiwa katika soka la bara la Afrika, especially vilabu kutoka mataifa ya Afrika Kaskazini, vilabu vya Algeria, Tunisia, Morocco na Egypt vimefanikiwa kwa kuanza kushinda kwanza mechi za nyumbani. Hiyo ndo strategy ambayo imeifanikisha vilabu. Kwa hiyo kwa Simba ni kitu ambacho inaonekana katika misimu ile miwili iliyopita ilijifunza, na ndo sababu msimu uliopita waliona walifika robo finali, na hata katika msimu huu mechi ya kwanza walioanza unaona kabisa kwamba wamejipanga kutimiza kwanza wajibu wao wanapokuwa wanacheza katika uwanja nyumbani, kama ambavyo tunavyoona ile rekodi ya mechi tatu ambazo wamecheza. Ukiangalia mechi tatu ambazo wamecheza hizi tatu, maana yake kuna win, alafu kuna draw, alafu kuna lose. Mechi tatu za kwanza hizo walizocheza, kwa maana ya walishinda mechi ya nyumbani dhidi ya ASEC, alafu wakaenda kudraw kule Gendarmerie, alafu wakapoteza dhidi ya RS Berkane. Sasa imebakia mechi tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni win, draw, lose. Lakini ili wafanikiwe ni lazima wakalculate hizi mechi tatu kwamba win, draw, win. Kwa maana hii ya RS Berkane washinde, alafu ili watakaokwenda away kucheza na Gendarmerie, hata kama waki draw, lakini ile ya mwisho pia na yenyewe ambayo watacheza katika uwanja wa nyumbani washinde, kwa maana akiwa na maximum pointi 9 katika uwanja wa nyumbani, possibility ya kuingia robo finali ni kubwa. Sasa pointi 9 huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lazima uweke strategy za kushinda kwanza katika uwanja wako wa nyumbani, ndio njia pekee ambayo itaifanikisha kuweza kuingia katika hatua ya robo finali.
Naam, pengine Florent Ibenge amekuwa ni mtuhumiwa, amekuwa kwenye nyakati ngumu sana anapokutana na Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hajawahi kupata matokeo hapa.
Ni kweli.
Pengine hii inaweza ikamtia chachu kiasi gani kuona kwamba anawezaje kuja kwenye ardhi ya Tanzania na kufanya maajabu?
Maanake siku zote challenge kama hizo ndio huwa zinawafanya makocha wafikirie. Yaani mara nyingi unajua kazi ya ukocha ndio maeneo kama hayo ndio huwa watu wanasema kazi. Unajua kuna kazi nyingine sijui madaktari sijui nini, lakini kazi ya ukocha ni ngumu. Hivi unaweza kawa sasa hivi, yani kwa mfano mtu kama Florent Ibenge inawezekana kabisa siku tatu hizi mpaka kuelekea kwenye mechi usiku inawezekana ikawa halali kwa sababu ya kufanya analysis, kwa sababu mechi kama hizi huwa zinahitaji ufanye analysis ya kutosha. Yani kocha uwe na kachilia mbali tu kufanya SWOT analysis kuangalia strengths na weakness, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unaviangalia, yani mpaka by the time unaingia na strategy unakuwa angalau na uhakika wa zaidi hata ya 70% au 80% ya kupatia. Lakini ukikosea katika mechi kama hizi huwa kosa lake muda wa kurekebisha hakuna. Ni tofauti na mechi nyingine za kiwango cha chini ambazo unaweza kukosea lakini mpinzani wako asikupunish. Lakini katika mechi kama hizi ambazo ushindani huwa unakuwa ni mkubwa na concentration huwa inahitaji kuwa kubwa kweli kweli kwenye kutekeleza majukumu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Florent Ibenge lazima atakuwa inamuumiza kichwa ili Ahakikishe yani yale ambayo alikuwa akiyapata matokeo akiwa anafundisha timu nyingine, lakini hapa akicheza na Simba hayapatikani, ili katika mechi hii ayapate. Hali kadhalika kocha naye wa Simba Pablo lazima naye atakuwa tayari ameshafanya analysis ya kutosha ya kuweza kuwajua RS Berkane strength yao, na hata ukikumbuka katika mechi ambayo waliocheza ile ambayo of course strength ya Berkane ilionekana, kwa sababu kwanza uliona alikuwa anafanya pressing kuanzia mwanzo, angalia mipira ya cross ambayo alikuwa anapiga, maana yake alipiga moja kati ya mechi ambayo zilipigwa cross nyingi kweli kweli. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo najua lazima benchi la ufundi la Simba litakuwa limeshaona na kuweza kupanga strategy ipi wataingia nayo katika mechi hiyo. Na kwa Simba hakuwezi kuwa na strategy nyingine zaidi ya kufanya pressing na kushambulia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, kwa sababu plan A itakuwa ni kushinda, plan B kushinda, plan C ni kushinda. Wakati RS Berkane wao hata kama watapata alama moja kwao itakuwa ni manufaa makubwa sana, hasa ukizingatia mpaka sasa wapo wakiwa na alama 6 na wapo katika nafasi ya kwanza kwenye kundi.
Na pengine kwa faida ya anayetutazama, RS Berkane amecheza michezo mitatu mpaka hivi sasa kwenye kombe la shirikisho akiwa ameshinda michezo miwili pekee.
Kwenye kombe la shirikisho michezo miwili,
Amemfunga US Gendarmerie, yes, akaja alipoteza na Mimosa, yes, lakini ndani ya michezo mitano ya mwisho ni michezo miwili tu ambayo alishinda, na ndani ya juma moja alimfunga FAR Rabat kwenye ligi kuu, akaja akamfunga Simba Sports Club kwenye shirikisho.
Aliwafunga Jenda Marie na akawafunga Simba. Alipoteza na ASEC ya nyumbani kwa ASEC. Alifunga FAR Rabat ya Morocco ndio. Yeah.
Pengine hii inamuweka kwenye hali gani RS Berkane? Inamdidimiza ama inamnyanyua kiasi gani takwimu alizokuwa nazo kwa siku za karibuni?
Of course takwimu siku zote ndio hazionekani kwamba yani hamna consistency ya performance, lakini ile tu kuwafunga FAR Rabat ya Morocco ni moja kati ya kitu ambacho, kwa sababu FAR Rabat tunazungumzia ni timu kubwa na unapozungumzia RS Berkane pia ni miongoni mwa timu ambazo zina record. Unajua wale washawahi kutoa ubingwa hii CAF Champions League, wameshachukua ile, I mean ile CAF Confederations Cup wameshachukua. Hawana rekodi ya kutoa Champions League, lakini Confederation ni miongoni mwa watu ambao tayari wana rekodi ya kuweza kutoa ile kombe. Sasa hiyo wenyewe inawafanya wafikirie pale, kwa sababu hata katika mahojiano nakumbuka katika mechi ile ambayo walikuwa na walocheza ndio mwanzoni kabisa target yao, unajua target, bahati nzuri kwa wenzetu vilabu vyote vya kutoka Afrika Kaskazini, yani wanapoingia katika mashindano yote ya kimataifa target huwa ni kutoa kikombe, na ndio sababu vilabu vyote vya kutoka mataifa ya kaskazini huwa vinafanikiwa kuingia kwenye robo finali, na ndio sababu kwa zaidi ya miaka 18, miaka 19, miaka 20 mataifa haya yamekuwa yakinufaika na zile nafasi ambazo huwa ni sisi tumezipata katika misimu hii miwili, kwa maana zile nafasi mbili za CAF Champions League na nafasi mbili za CAF Confederations Cup, wakati wenzetu nafasi hizo wamekuwa wakizipata kila siku kutokana na consistency ya performance ya vilabu vyao. Yani vilabu vyao siku zote utashi wa kuingia ya kutoa ubingwa huwa ndio unavisukuma vilabu, basi vimeshindwa sana robo finali, nusu finali, kitu ambacho kimekuwa siku zote kama tabia yao, yani kutaka kuingia kwenye hatua finali.